Kama unakumbuka wiki chache zilizopita tulikuwa tunazungumzia muziki wa Taarab kuwa miongoni mwa aina ya muziki Tanzania ambaye kwa sasa imeshuka sana au imepotezewa kabisa. Well, Khadija Kopa anazungumza haya mambo mawili ambayo yamechangia wingi sana kwa muziki wa Taarab kupotea mtaani. La kwanza ni media. Media haipi nafasi ya kutosha muziki wa Taarab kwenye radio na kwenye TV. Tatizo la pili ambalo amelizungumzia ni viingilio vibovu, akidai kwamba sometimes show za Taarab kiingilio ni kununua kinywaji alafu wasanii wanaimba, kitu ambacho sio sawa.
Utamu wa moyo usende kwa mwingine, nami nikupende, niwe mchoyo nisimpe mwingine, naomba unipende.
Si tatizo kuwa na bendi nyingi. Tatizo wanaanzisha bendi alafu wanaenda kuishia kupiga baa. Hilo ndio tatizo ambalo wanafikiria labda wao wanaisaidia mziki kupanua kwenda juu, kumbe wanazidi kudidimiza kwenda chini. Anaanzisha bendi mtu lakini akesha anapigia baa kiingilio bia. Sasa sioni sababu mtu ya kuanzisha bendi afu kapiga baa kiingilio bia. Hilo ndio tatizo letu sasa hivi wasanii wa taarabu ambalo linatushusha sana. Sababu mtu anamuona kila siku kiingilio bia kula napiga nyimbo ndo zile zile, atakujaje kwenye show? Kwa hiyo show zetu zinakuwa hazina watu kwa sababu ya wale wasanii wetu wanakwenda kule kupiga kiingilio bia. Na hiyo yote kwa sababu ya shida.
Unakubaliana na sisi, unakubaliana na eNewz kwamba bendi za taarabu sasa hivi zimekuwa nyingi kushinda hata bendi za dance na mabendi mengine?
Ni kweli zimekuwa nyingi kuliko ni bendi za taarabu ni nyingi sana, ni kweli.
Wanapokwamia wao ni hapo ambapo wanaua mziki wao kwa kupigia kiingilio kinywaji.
Wamepiga kiingilio kinywaji kwa sababu wameshakata tamaa, kwa sababu media hazishughuliki sana sasa hivi na taarabu zaidi. Media nyingi zinashughulika na Bongofleva zaidi kuliko muziki wa taarabu au muziki mwingine. Kwa hiyo Bongofleva ndio iko juu. Kwenye vipindi vyote Bongofleva ndio iko juu. Mtu apigi taarabu, taarabu ni kipindi maalum ambacho kitapigwa nyimbo mbili tu. Kwa hiyo muziki wa taarabu umepotea kwa sababu ya watu wa habari hawautilii maanani sana. Lakini wakati huo muziki wa taarabu ulivyotiliwa maanani na watu wa habari ukawa huko, tukawa sawa sawa na watu wa dansa, tuko sawa kwa sawa. Muziki wa taarabu ulikuwa juu, ndio enzi zetu tulizotoka sisi. Lakini sasa hivi hatoki msanii mpya akawa yuko juu, akawa star kwenye taarabu kwa sababu watu wa media hawana nafasi wa kupandisha muziki wetu wa taarabu.
Inasemekana hamna content, mziki umekosa content, umekosa message. Message sio nzuri kwenye upande wenu, ndio maana pengine media inapuuzia.
Sio kweli. Hakuna watu wenye message nzuri kama taarabu. Kwanza tuna mashairi mengi na tuna vipande vya nguvu. Hao watu wa Bongofleva vipande vingine wanatuibia kwenye nyimbo zetu. Sio kweli. Hicho sio kitu, sio kweli. Mmeamua tu, na mlivyoamua kupandisha muziki wa Singeli ulipanda. Mnapoamua lenu nyewe watu wa media kitu kinapanda. Hamjaamua kuipandisha taarabu. Mmeamua kuipandisha Bongofleva. Ndio maana watu wa taarabu wamekata tamaa, wameishia kupigia bia. Maana wanaona hata tukifanya nini tunapoteza muda wetu tu.
Ukiwa kama mama mzazi mkubwa kabisa kwenye hii tasnia, unaambia nini vyombo vya habari kwa kuonekana kutupa mkono muziki wetu na huenda baadaye usiwepo kabisa?
Naambia watu wa habari, huu muziki ni muziki kama muziki mwingine, wafanye vitu vyote viwe sawa sawa. Kama hapa kwenye vipindi inatembea Bongofleva na taarabu, kama taarabu 5 na Bongofleva 5, kama muziki na taarabu 5 3, Bongofleva 3 na dansa 3. Yaani vitu vile vyote wafanye vitu sawa. Lakini sasa wao wameng'ang'ania Bongofleva. Mkifanya matamasha yenu sijui, tamasha lolote ukisikia la radio au la nini wakifanya Bongofleva tu. Mara moja moja sasa mchukua Khadija Kopa taarabu mtu mmoja. Lakini Bongofleva wanaanda wako tele. Yaani wao ndio wamekuwa labda wao ndio wanaweza kupandisha kitu, wao ndio wanaweza kuita watu. Wanaweza kuita watu sasa hivi kwa sababu wao wanatangazwa, nyimbo zao zinasikilikana. Kwa hiyo nyimbo ikisikilikana inapendwa, watu inakuwa iko masikioni. Kwa hiyo ukifanya show watu wanakuja. Sasa taarabu nyimbo hazisikilikani, mtu nani utafanya show atakuja? Kwa hiyo waweke kitu usawa, usawa ni kitu kimoja. Sisi sote ni wasanii bwana, wasitubague.
Baby nipe matamu, baby nipe matamu, baby nipe matamu, unipoze moyo. Baby nipe matamu, baby nipe matamu,